Nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, ukiondoa Afrika Kusini, Tanzania tunaongoza katika kuhakikisha kwamba mawasiliano yametuongezea kipato kama nchi, lakini mawasiliano yameongeza kipato kwa wananchi mmoja mmoja. Nilikuwa nasoma data pale kwamba mpaka sasa hivi tunafanya transactions, miamala mbalimbali kupitia sim banking na kadhalika ya shilingi trilioni 77 kwa mwezi. Hayo ni maendeleo makubwa sana. Ukishafanya transaction kama hizo, maana yake na uchumi nao unakuwa. Lakini kwa ujumla wake mawasiliano ni sekta muhimu ambayo kwa nchi yetu ina contribute kwenye pato la taifa kwa asilimia kubwa sana, na haijawahi kuvuka nafasi ya 4 katika miaka karibu 7 iliyopita. Kwa hiyo hiyo ndio moja kati ya vitu ambavyo tunafaidika navyo kupitia mawasiliano.
Mafunzo ambayo yatatolewa kwanza yataenda kutusaidia kwa watu wetu wote katika kupanga. Kwa mfano sasa ni nchi ambayo tumefanikiwa kwa mara ya kwanza kuuza masafa ambayo ni ya 700. Masafa ya 700 yanatumika sana kwenye mawasiliano ya kasi au mnasema 4G. Nchi yetu imefanikiwa kwa mara ya kwanza hata katika bara letu kuuza masafa yale kwa mtindo ambao ni wa mnada. Sasa usimamizi wa masafa haya unahitaji elimu, unahitaji ujuzi, unahitaji weledi. Na weledi huu ndio ambao tunaupata sasa kutokana na mafunzo haya.